Sababu iliyomfanya mwanamume awe msimamizi ni kwa sababu ya kutoa kwao mali zao. Ile rasio unayotoa kila siku asubuhi, watoto wakitaka madaftari baba ndo anatoa, wakitaka ada ya shule baba ndo anatoa, wakitaka kula baba ndo anatoa. Hili ndo limekufanya wewe ukawa msimamizi ndani ya nyumba yako. Tunapoyatupa majukumu hayo, tukawatwisha wake zetu, tukawatwisha watoto wa kike, wao ndo wakao wanapanda. Utawaona katika mitaa yetu, wengine wana vitunga vya parachichi, wanazunguka jua kutwa nzima, wao ndo wenye kuitafutia familia. Baba hayupo. Huu ni mtihani kikweli kweli. Nafanya research, nyumba nyingi ambazo zimejivua majukumu zikampa mama, basi utakuta mama ndo mwenye neno katika nyumba hiyo. Utashangaa mzee, mtu Muislamu mutaabadi mzuri, khamsu salawatin, ukimtazama na sunna za ndevu, hana isbali, anasali sala tano, lakini ukija kutizama mabanati zake wanaishi kama makafiri, wanatembea uchi barabarani. Ukishangaa utakuta baba hana kauli ndani ya nyumba, na siku atajitutumua akataka kusimama kama baba, mama tu akisema wache watoto, wanafunga bakuli lake, hana la kusema na imelewa, hana la kuzungumza. Watoto wengi wameharibika kwa sababu akina mama tumewapa majukumu yetu sisi. Tulipowapa majukumu ya kutafuta, majukumu ya kuisimamia familia, na ile kawama ikahama ikatoka kwa baba ikawa kwa mama. Unaweza ukasema baba akasema neno, watoto wanamtazama kama mshikaji, hana amri ndani ya nyumba. Nini? Amejivua majukumu yake, amemtwisha mama. Mama akisema neno lake linasikika, kwa sababu ule usimamizi tumeshampa mwanamke. Akina baba tujirudie na tujitazame hili. Sisi ndo tumepewa majukumu ya kuwatafutia wanawake, sio wanawake watutafutie sisi.